La kulaani vitendo vya ukatili na mauaji ya watoto nchini Tanzania. Wadau na watetezi wa haki za watoto tunalaani vikali vitendo vya kutekwa, kupotea, kuibiwa na mauaji ya watoto vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Katika kipindi cha takribani miezi mitatu sasa, vyombo vya habari ikiwemo radio, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii vimeendelea kuripoti matukio ya kutekwa, kupotea, kuibiwa, kutumikishwa, kuteswa na mauaji kwa watoto. Hii hapa ni mifano michache. Tarehe 30 mwezi wa 5 2024 mkoani Kagera, mtoto Asimwe Novati mwenye umri wa miaka 2 akiwa mikononi mwa mama yake alitekwa na baadaye kukutwa amefariki na baadhi ya viungo vyake kukosekana. Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024 mkoani Dodoma iliripotiwa kwamba mtoto Sumaiya Isa alipotea na mpaka sasa hajapatikana. Tarehe 7 mwezi wa 7 2024 huko Mbagala, Dar es Salaam, mtoto Nusra Omari alikutwa ameuawa na baadhi ya viungo vyake kunyofolewa. Pia tarehe 17 mwezi wa 7 2024 mkoani Dodoma, mtoto Teresfora Mwakalinga mwenye umri wa miaka 4 alikutwa amekufa na baadhi ya viungo vyake kunyofolewa baada ya kupotea jioni ya siku hiyo. Pia kumekuwa na taarifa ambayo iliripotiwa jana ambapo wananchi Kijichi walisemekana wamemkamata mtu aliyekuwa anataka kumuiba mtoto. Lakini kumekuwa na taarifa nyingine ambayo imeripotiwa Pugu pamoja na Kagera mkoani Dar es Salaam ambako pia inasemekana jumla ya watoto 4 wamefariki na kuta viungo vyao vimenyofolewa. Tunatambua jitihada zinazofanywa na serikali na wadau kuwalinda watoto na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakumba. Hata hivyo, tunasikitika kuona kwamba ukatili kwa watoto unaendelea. Tunatoa pole kwa familia zilizokumbwa na kadhia hii, kwani sio jambo rahisi kupitia. Vitendo hivi vya ukatili ni kinyume na haki za binadamu ambazo Tanzania, nchi yetu pendwa, imeridhia kuzitekeleza kupitia mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa.
Wadau wa haki za watoto tunapeleka madai yetu kwa viongozi wa nchi yetu, kwa sababu wao ndo wana jukumu la ulinzi na kuhakikisha usalama wa raia. Tunapeleka madai yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapeleka madai yetu kwa Waziri Mkuu. Tunapeleka madai yetu kwa Mkuu wa Jeshi la Polisi, lakini pia tuna ujumbe kwa jamii. Nitasoma madai yetu kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Madai yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais kama Amiri Jeshi Mkuu ambaye ana kazi ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yetu na raia. Rais kama mfariji mkuu pale tunapokutana na maafa kama haya yanayoendelea. Rais katika wakati huu ni mama. Haya yanayoendelea tunaamini inawezekana anayasikia vizuri zaidi, kwa sababu wanasema hakuna anayejua kiatu kinabana kiasi gani kama aliyekivaa, na hakuna anayejua uchungu wa mtoto kama mwanamke. Madai yetu kwa rais ni kuendelea kusisitiza ulinzi na usalama wa watoto na kuzitaka taasisi zote zenye mamlaka ya ulinzi wa raia kutimiza majukumu yake na kukamilisha kwa haraka uchunguzi wa sababu ya matukio haya pamoja na upelelezi wa matukio ambayo yameshatokea. Kauli ya kuwa watu wanajiteka ni drama, mama yetu, tunaamini inawahamasisha na kuwachochea watu ambao wanateka na kupoteza watoto wetu kuendelea na vitendo hivi. Tunatamani utoke, ukemee na kuonesha kuhuzunishwa kwa haya yanayoendelea, kwa sababu mtaani hatuko salama. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali na wizara zote za kisekta kwenye ulinzi wa mtoto, kwa maana Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini tunafahamu pia Waziri Mkuu ndiye mratibu wa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili kwa watoto, na hiki kinachotokea ni ukatili. Tunahitaji kuona mpango mahususi wa kitaifa wa kuzuia vitendo hivi utakaoongoza jitihada zote kuanzia ngazi ya mtaa. Tusiwaachie wananchi wakajiongoza wenyewe. Tunaomba viongozi wetu mtoke, mtuonyeshe uongozi. Tuwe na mpango wa kitaifa unaosema tutalinda vipi watoto na hivi vitendo, na si kutoka wakati matendo yameshatokea. Tunahitaji huo mpango wa kitaifa, na tunaamini Waziri Mkuu kwa kusimamia wizara hizi mbili anaweza kutuongoza tukaenda pamoja kama taifa. Naomba nimkaribishe atakayesoma madai yetu kwa mkuu.
GP. Pamoja na jitihada ambazo jeshi la polisi imekuwa inachukua, haturidhishwi na kasi ya ufuatiliaji wa matukio ya kutekwa, kupotea na kuuawa kwa watoto yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Uchunguzi wa matukio haya upewe kipaumbele na umma upewe taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Ulinzi na usalama wa wananchi wakiwemo watoto uongezeke. Tunahitaji ulinzi kwa wananchi pamoja na watoto uongezeke kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa. Pia tunaomba jeshi la polisi kufuatilia kwa haraka iwezekanavyo na kuweka kipaumbele taarifa za upotevu wa watoto bila kusubiri kupitia masaa 24. Jeshi la polisi lifanye kazi ya ufuatiliaji wa taarifa na matukio haya badala ya kutishia watu wasitoe taarifa na kusema ni taharuki wakamatwe. Narudia tena, jeshi la polisi lifanye kazi ya ufuatiliaji wa taarifa za matukio haya badala ya kutisha watu wasitoe taarifa hizi. Naomba nimkaribishe mdau mwingine.
Jamii, kwa sababu jamii ni mdau mkubwa katika kuwalinda watoto mahali popote na wakati wowote. Wazazi, walezi, walimu na jamii kwa ujumla, tuongeze ulinzi wa watoto. Tuhamasishe watoto kutembea katika makundi, tuunde vikundi vya ulinzi shirikishi katika jamii zetu na kuwaelimisha watoto kutokubali kuambatana na mtu wasiomfahamu. Wazazi, walezi, tuache kuwatuma watoto nyakati za usiku na sehemu ambazo ni hatarishi, na tuhakikishe wanakuwa salama muda wote na wanakuwa na watu wa kuwaangalia.
Lisemwalo lipo, na tumeona kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi ndio matukio haya yanaongezeka, na matukio haya yamechukua kasi sana kwa huu mwaka, na hatupendi kutegemea kwamba matukio haya yaendelee kutokea tena. Kwa wenzetu wanasiasa, kwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi tunaona matukio yamekuwa makubwa na yanaongezeka. Tunaamini ya kwamba kupata nafasi za kisiasa ni ushindani wa hoja na uwezo wa kuongoza na sio imani za kishirikina. Tukichanganya imani za kishirikina na siasa tutapata taifa bovu. Na tunatoa rai kwa wanasiasa kwamba viungo vya miili ya watoto havina uhusiano na kuchaguliwa ama kupata nafasi za uongozi. Tujikite kwenye ajenda zenye maendeleo, tutapata nafasi. Asanteni.
Kama huko kwenye ngazi ya jamii, huu ni wakati wa kuungana kwa pamoja na kufanya kazi kwa nguvu Kuhakikisha ya kwamba jukumu la ulinzi na usalama kwa watoto wetu tunalisimamia vizuri. Lakini pia niseme kwamba mahakama pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, tunaomba wale waliofanya vitendo vya ukatili huu wa kijinsia kwa watoto wetu wakakamatwa, tunaomba hukumu zao, kesi zao zisikilizwe haraka na hukumu zitolewe haraka, ili wawe mfano kwa wengine wenye nia mbaya na uovu wa aina hii wanaofanya ukatili kwa watoto wetu. Sisi tunakemea, tunapinga vitendo vyote vya ukatili vinavyofanywa kinyume na watoto pamoja na watu wote walioko Tanzania, kwa sababu haki ya kuishi ni haki ya kila Mtanzania, ni haki ya kila mtu, ni haki ya msingi, ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo tunakemea na tunapinga vitendo vyote vya ukatili vinavyofanywa kwa watoto wetu. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa rai kwa walimu kule mashuleni. Tuendelee kuongeza umakini zaidi. Najua mmekuwa tukifanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunawalinda watoto wetu, lakini kwa namna hali inavyozidi kuwa mbaya, tuweze kuongeza umakini na kuhakikisha wale tu wanaohusika kuchukua watoto wetu kwenye yale mabasi. Najua tuna kanuni zinazotulinda kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna dereva pamoja na mwalimu ili watoto wetu waweze kuwa salama. Na tunapowashusha watoto majumbani, tuhakikishe kuna mtu wa kuwapokea. Ni bora mtoto akachelewa kufika kuliko akafika akaachwa kwenye nyumba ambayo watu hawapo nyumbani. Hii yote ni katika kuongeza ulinzi na usalama kwa watoto. Sisi Azaki za Kiraia, sisi mtandao wa elimu, tutaendelea kufanya kazi na wadau mbalimbali kupinga vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia vinavyofanywa na watu wote wenye nia ovu kwa watoto na watu wengine wote. Na tunalaani vitendo hivi, si ubinadamu kabisa. Tanzania ni nchi ya amani, vitu kama hivi havipaswi kutokea. Kwa hiyo tunapofikia kipindi hichi cha uchaguzi ndio tunaona matukio yanaongezeka siku kadha wa kadha. Wanasiasa tushirikiane kwa kutumia hoja, kupinga kwa hoja, kutumia dhana za uongozi tulizonazo kuweza kupinga hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia na kutumia dini zetu kumwamini Mungu ya kwamba tunaweza kupata nafasi tunazozitaka. Maana kuna tetesi mtaani zinasema kwamba vinatumika kwa sababu ya mambo ya ushirikina, kwa ajili ya mambo ya siasa. Kwa hiyo tumwamini Mungu tunayemwamini katika kupata nafasi tunazozitaka badala ya kufanya vitendo vya ukatili.